Mzee mmoja mwenye umri wa miaka 75 aliyekuwa amefungwa kifungo cha miaka 15 ameachiliwa huru kutoka gerezani kwa msamaha wa rais. Mzee huyo alipokelewa kijijini Kiaga, kaunti ya Kirinyaga, akiwa miongoni mwa wafungwa 57 walioachiliwa huru. Na kama anavyotuarifu Susan Waweru ni kwamba Peter Kimani alishtakiwa kwa madai ya kumdhulumu binti wa jirani, tuhuma ambayo bado anakana.
Kijiji cha Kiaga kimechacha kwa shangwe na nderemo. Peter Kimani amerejea nyumbani baada ya miaka 15 gerezani. Kimani alitumikia kifungo chake katika gereza la Ruiru baada ya kudaiwa kumdhulumu binti wa jirani mwaka 2010. Yeye ni miongoni mwa wale 57 ambao walipatiwa uhuru wao Jumatatu iliyopita kupitia msamaha wa Rais William Ruto.
Siku moja nilipatwa na mambo kutoka kwa jirani yangu, ati nilishika mtoto yake mwezi wa 5, mwezi wa 12 Disemba, ndio alisema ati mimba ni yangu. Na hiyo mimba akaulizwa hata headman alikuwa hapa, akasema walikuwa rafiki na nani na kijana walikuwa nasoma naye huko sekondari Kiaga. Sijui ilibindukaje ikawa ni mimi.
Nikamwambia ndugu yangu, ng'ang'ana, tugojee huyu mtoto azaliwe ili DNA ifanywe, tukue na ukweli tukue na ukweli kabisa ati wewe ndiye mwenye hiyo mimba. Lakini mtoto alipozaliwa hatukumuona. Sasa mimi nikashikwa na huzuni sana kuona ati haki yangu imepotelea hapo.
Familia ya Peter ilikuwa imepoteza matumaini, lakini sasa ni bayana kuwa marejesho ya jamaa wao ni zawadi kubwa kwao.
Tulikuwa tunasema atakufia huko kwa jela, lakini Mungu akatenda jambo kubwa sana katika familia na katika boma hii na katika area hii. Tunamshukuru Mungu sana, tuko na furaha sana siku ya leo.
Mkewe bado ana huzuni kwamba mumewe hakupata fursa ya kumuomboleza na kumuaga binti yao aliyefariki muda mfupi baada ya kuhukumiwa.
Sema ni asanti, ni huyu Bwana kukunja kuliko tulikuwa na maombi na Mungu akatusaidia.
Ingawa Kimani hawezi kuirudisha miaka 15 aliyoyatumikia gerezani, anasema yeye na jirani yake wameshafikiana. Anachotaka sasa ni kuendelea na maisha yake kwa amani pasi na mgongano wa majirani.
Nimewasamehe kwa sababu hata niko na Bible, kwa sababu nimesoma zaidi.
Furaha ya wanakijiji wa Kiaga inabaki kuashiria kwamba kwa msamaha na upendo, kila mwanzo mpya huleta matumaini mapya. Susan Waweru, NTV.